Nadhani tunaendelea pale ambako tulikuwa tumeishia kidogo, matatizo ya umeme. Nadhani naishe kazi tutaiwekea delay kidogo, tutaiwekea reverb. Vitu vingine inakuwa ni ngumu kuvisikia kama mtu bado hujawa mzoefu katika masuala ya mixing, inakuwa ni ngumu kuvisikia. Kwa hiyo inabidi mtu afanye mazoezi, afanye mazoezi ili aweze kusikia. Nadhani hichi ni kitu kimoja. Ngoja tuone. Ni kitu kimoja. Sasa kama kitu kimoja itabidi niki napokipa katika mfumo wa mono, ngoja tuweke katika mfumo wa stereo. Na kwenye Pro Tools kutengeneza stereo ama mono huwa ni rahisi sana. Kwa nachukua hichi, nachukua na hichi, kutengeneza stereo kama hivyo. Nadhani mmesikia vinavyo sound ni tofauti na vilivyokuwa mwanzo, vilivyokuwa vina sound. Ngoja tu undo au tuendelee tu. Nadhani labda uwe na earphone ambazo ni nzuri kwa sababu ya kujia mixing kama nilivyosema, ama speaker ambazo unazoea utaweza kuwa unasikia vitu kwa urahisi kwamba vinakuwaje. Lakini ikiwa unasikilizia kwenye simu hivi kidogo inakuwa ni kipengele kuwa unasikia vitu vinakuwaje.
Kwa sababu hapa kuna vitu kidogo vingi vinalia katika frequency moja, itabidi tupunguze, tutoe low. Unajua amapiano ni ule muziki ambao unakuwa kidogo na log drums ambayo yanapiga. Kwa hiyo tutaboost kidogo hapa kwenye low hii, lakini hapa kuna mid, kuna low mid hapa, tutoe frequency mbaya hii. Lakini hii hatutotaka ipumue, kwa hiyo tutai bypass huko high frequency. Lakini kumbuka kwamba vitu hivi hii, kwa sababu hizi ni log drums zinakuwa kama zina low, kwa hiyo kitu cha muhimu hapa ni kufanya side chain. Kwa hiyo tutafanya side chain kuipeleka hii isije ikawa inashindana na kiki. Inabidi vitu vyote hivyo vinapiga, yani usitokee mashindano baina ya vitu viwili hivi. Kwa hiyo tutakuja katika hii log drums yetu, tutachagua compressor. Tutumie hii. Tutaiside chain sasa kidogo. Mifumo inasema inakuwa tofauti tofauti kwenye Cubase hapa na Studio One, mifumo ya side chain inakuwa iko tofauti tofauti. Kwa tutachukua compressor kama hii. Tutakuja kwenye kiki, tutakuja sehemu ya send hapa, tutachagua bars. Tutachagua bars namba 3 ndio iko free. Tuandika jina. Hivyo tu inatosha. Tutakuja kwenye compressor yetu hii, tutakuja sehemu hii ya no key input, tutachagua bass. Ni namba 3 hapa. Kwa tutaseti sasa huku unakuwa unasikiliza. Yetu sijaiwasha hapa, ndio maana tunaona ifanye kazi. Tutaweka fast attack ili kitu chetu kipo, kwa sababu ni kitu ambacho kinapiga mara moja moja, kunabidi kiwe faster katika kufanyika matumizi yake, yani kinapoingia kinafanywa kazi hapo hapo. Tutaweka pia ratio ndogo. Hapo.
Hapa pia kuna nanili nyingine tena. Hii nayo tutaiside chain vile vile kwenda kwenye kiki. Hii nayo tutai EQ kutafuta ladha fulani hivi. Kawaida kabisa kutoa hivi viloo ambavyo kidogo vinakuwa ili visije vikaleta ushindani. Tutoa kidogo hapo. Hizi frequency ambazo zinakuwa hazitakiwi kuwemo. Hii nayo tuta EQ. Zingatia sana katika ku EQ, kwa sababu hapo ndo utakapopata mziki msafi.
Tubadilishe hii EQ hapa. Tumia EQ kubwa ambayo inaweza kuside chain. Kuja tutaiside chain hapa. Hii na tutaiside chain hii. Maana inayo ni bezi, kwa sababu yenyewe tusaidi chain ili tuweze kupata ule sound nzuri.
Hii pia ni side chain kwa kutumia EQ. Yaani kuna frequency ambazo unakwenda kuzitoa kupitia EQ nyingine, kwenye EQ nyingine kupitia EQ nyingine. Sidhani kama naeleweka, sijui. Kwa mfano unaona hapa vitu vyote vinakuja vinaonekana kwamba kiki ile pale inapiga hapa juu. Kwa hiyo mimi nataka kuset chain hii, kuna hichi kilogi drum cha hapa chini. Na ukiside chain nitakuonyesha side chain kwamba kinapiga wapi. Cha side ni hichi kinapiga hapa, hichi. Hichi kile kingine hapa hichi, hichi. Ndio ambacho kinakuwa kimeside chain unakuwa unakiona. Kwa hiyo inakuwa tu zile frequency ambazo ni mbaya ndio ambazo unakuwa unazitoa.
Kwa tutaEQ hii piano. Baada ya kuEQ tutaipani ili mziki wetu sio umejifinya, yani mziki wetu sio umekaa kama mono fulani hivi, yani tuko mziki uchanue. Tutatumia hii S1 image stereo. Hapo fresh. Hizi strings mara nyingi huwa mara nyingi mimi napendelea kuzikata, yani kuzikata, kuzibypass kwenye huku na kwenye high. Lakini pia tutaipa na yenyewe stereo. Tutakopi tu hii hapa. Ilitakiwa ije huku.
Ila tutalipani kidogo. Hizi kitanda zitengenezea track yake. Kwa hizi kitanda zisendi katika hii sehemu. Hapa itabidi nisitumie channel ya kawaida. Hapa. Kwa hiyo hizo gitaa zote zitakontroliwa kupitia sehemu hii. Tutazikiwe hizi gitaa.
Pia hapa kuna frequency mbaya, itabidi tuitoe. Hapa tutafute kitu kimoja kinaitwa CLA guitar. CLA effect hapa na hizi. Tutatoa hii treble na hii compressor hapa. Hii huwa haina mambo mengi, sijui anze kufanyaje. Ni hapo tu kutafuta ile ladha nzuri. Lakini itabidi tu compress ama gitaa yetu. Itabidi tu compress hizi gitaa zetu. Kama unavyosikia gitaa zetu kidogo zina noise. Tabi tuweke noise gate kidogo ili tuweze kutoa hizo noise. Tutatumia hii NS1. Nimesikia kama kuna kifilimbi hapa, sijui kinalia wapi.
Pia naye itabidi nye tuipe image ili vitu vyetu visiwe vimejibana bana. Hii tutaifanyia automation. Ngoja tufanyie automation kidogo hapa, nataka itembee. Na automation tutawasha hichi, tutailink kwanza, tutakuja na hapa kwa hapa hapa tutafungua hapa, tutaletea kitu kama hichi. Tutakuja sehemu ya pani. Itabidi tuweke na muda sijapani sana humu kwenye Pro Tools, mpaka vitu vingi vinaanza kuwa vinanitoka. Yeah, tuta click hapa, tutabonyeza, tutakuja all pan types, tutakuja hivyo. Tutafungua sehemu ya window, tutakuja automation. Kwa hapa tuna pani. Ngoja tu link hapa. Tu link kwanza ije huku. Hapa sawa. Mambo ni mengi, muda mrefu hatufanyi hivi vitu. Kwa tutaanza kupani hapa. Tulize na muziki wetu, tunawasha pani hapa.
Haya. Hapo. Hapa tutatafuta gitaa moja inaitwa nani, plugin moja inaitwa CLA. Se mambo ni mengi. Hapana, sio hii. Inaitwa EPCLA kama hivi. Huwa ni plugin nzuri sana kwenye masuala ya gitaa. Inaitwa CLA EP. Tuitafute hapa, sema sikumbuki iko sehemu gani. CLA EP hapa. Hapa pia napenda papani hapa. Turudie hapa, ianzie huko.
Moja hapa tutumie kidogo hii, tuipunguze kidogo, naona inapiga sana kama. Moja tu boost tusikie.
Katika sehemu ya mwisho katika mfululizo wetu huu, niseme asanteni sana.